Sasa Jimnes, nataka uniambie jinsi mradi ulivyokuwa mpaka sasa hivi tunaona banda kubwa zuri, tunaona mabati mapya, tunaona kuna system nzuri za maji, vyakula, tumeona store kuna vyakula vya kutosha. Tupe brief ili mtazamaji ambaye anatutazama ajue anaangalia kitu gani.
Si, kwa kweli awali ya yote kwamba niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuona sisi. Yaani kiukweli ni kwamba zote hizi unachokiona hapa ni juhudi za diwani wetu Rabson mwana wa Anthony Mahenge. Kwa kweli diwani wetu huyu ni diwani wa nguvu sana, alipambana akapata huu mradi. Yaani historia yake ni kwamba kuna siku nikakuta kwamba nikapata taarifa kwamba kuna jambo hili inatakiwa tuungane kwa pamoja ili tuweze kufanikisha jambo hili. Sikuamini kwa kweli, nikakaa kama wiki nzima, ikapigwa tena simu, ehe, huo mchakato umekaeje? Kuna mdau kama nilivyokuwa nimekuambia, kuna mdau atatuwezesha kuku, lakini pia atatuwezesha nini? Atatuwezesha bati. Kwa hiyo muandae mradi.
Alikuwa hajasema kabisa ni kuku wangapi,
Hakusema kuku wangapi. Kwa hiyo mimi nikawa naona kwamba hiki kitu ni kitu ambacho hakiwezekani.
Na sio wakinga kwa ubishi, tunakuwaga wabishi.
Kwa hiyo wiki ikaisha, wiki hiyo akapiga tena simu akaniambia kwamba mtafutane vijana kama nilivyokuwa nimekuambia, umefanikiwa kutafuta hao vijana? Maana mimi lengo langu kubwa nataka nipokee huo mradi, nikishapokea huo mradi tuzalisha hao kuku tusambaze kwa vijana wote huko, tusambaze kwa watu hapo Ivalalila, tuwape msaada wa wananchi waweze kunufaika. Kwa kweli bado nikawa naona kama ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini kuona kwamba amepiga mara ya kwanza, mimi kujivuta kwangu nikavuta wiki, akapiga tena simu nikamaliza tena karibia wiki, nikaona hili jambo ni serious. Na nyongeza yake akasema, kwa kuwa wewe unaguta, tafuta mabanzi na kila kitu, hizo gharama zote nitalipa mimi. Diwani anazungumza hivyo,
Wewe unataka kuniambia kwamba mabanzi haya yote uliyasomba mwenyewe, lakini kila kitu gharama na nini zilikuwa chini ya maji.
Ndio kwamba yeye shauku yake kubwa kwamba tunapokea mradi wa kuku, lakini tunapokea na bati bandulu 4 kutoka kwa mdau futi 10, umeona? Lakini yeye akawa amejipanga kwamba anataka hizi bati nani hizi mabanzi nisombe yote, nisombe atoe gharama zake yeye, kwa kuwa mimi ninaguta. Kwa hiyo mimi niajiriwe, yani nifanye kazi, yeye anilipe, nitafute banzi ziliko nisombelee hapa, atalipa. Umeona? Basi nilivyoona ipo hivyo, mimi kwangu ulikuwa mtihani kwamba nitapata wapi watu ambao ni committed, kama unavyojua kwamba nitapata wapi huu mtihani kwamba nitafute watu ambao watakuwa wapo tayari watajitoa. Umeona? Ikawa ni vigumu sana nani hili jambo kulifikia. Lakini Mungu si Athumani, nikafikiria nikaona hili jambo ni serious, ikatakiwa nianze kutafuta watu. Nikatafuta watu watatu, hao ndio nikasema jamani, nikawashirikisha mpango, kuna moja mbili tatu, diwani wetu amepata mradi sasa, amesema tuunde kikundi iwe hivi, na lengo lake kubwa anataka baadaye huu mradi uende kwa watu wote, umeona, usambae kwa watu, kwa vijana, watu ambao watakuwa wamewiwa waweze kufanya huu mradi. Kwa hiyo sisi tuwe waanzilishi, lakini baadaye watausambaza. Basi wakaupokea, nikasema sasa mnisaidie kuunda kikundi. Kwa hiyo tukasaidiana, tukasema sasa tuwe fair, umeona, basi tuchague kila kitongoji, kwa sababu kitongoji chetu kina kijiji chetu kina vitongoji 7. Tukasema basi kila kitongoji tutafute watu ili kila kitongoji kifanye nini, kinufaike. Hata tutakapotoka baadaye, diwani wetu tukifanikisha hivi, atakapotoka baadaye, kila kitongoji pia kimefanya nini, kimenufaika na huu mradi. Basi tukaenda kuchagua baadhi ya watu, umeona, tukawachagua, tukawapigia simu, tukawaelekeza, wengine wakakataa, umeona, tukawa tunawaelekeza kwa sababu hata hivyo tukaona kwamba kuwaeleza moja kwa moja kwamba diwani amesema atatuletea hivi, unajua huu ni mradi tunacheza na viumbe na kuku, kwa hiyo inahitajika kitu kwa committed hivyo hivyo kama alivyosema. Tukaona kwamba unajua binadamu tunapenda sana kwenda kuchuma matunda, lakini sio kwamba upande upalilie mpaka mwisho. Kwa hiyo tukatumia hiyo mbinu kwamba tunawashirikisha kwamba jamani, tunataka tuunde kikundi cha ufugaji wa kuku. Kwa hiyo mtu kama na utayari anasema sawa, nina utayari. Kama hayupo na utayari, basi ataachana nao. Kweli tukachagua wale watu tukawa tunawashirikisha kila kitongoji, kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo wapo wengi waliokataa, Anakwambia mimi sipo tayari, sipo tayari. Hao unaowaona hao ndio ambao walikubali huo mwito. Walivyokubali huo wito, basi ndipo hapo tukawashirikisha sasa mpango mzima kwamba bwana, hiki kikundi ni kikundi tumepata mradi, mradi Mahenge ametutafutia mradi. Bwana Rabson Mahenge diwani wetu ametutafutia mdau ambaye atatupatia kuku. Kuku wangapi? 400. Hivyo basi sisi inatakiwa tufanye nini? Ndio tuwe wana kikundi wa kuwalea hao kuku. Umeona? Ndio. Kwa hiyo baadaye watu walipokuja kusikia sasa kwamba kuna kuku wanakuja hao, ndio wakaanza sasa kujilaumu. Umeona? Kwamba si mimi alinipigia simu, alinieleza habari hizi, nilikataa. Kwa hiyo ikatokea hivyo. Japo ndio hivyo wale ambao wengine taarifa hizo walikuwa hawajapata, ndio hivyo kwamba hapa wamependelea kuna namna gani, lakini kiukweli ndio hivyo, dhamira yake kubwa ndio hiyo kwamba huu mradi baadaye watatotolezwa vifaranga nini, kwa hiyo wataenda kwa watu wote. Ndo dhamira kubwa ya mheshimiwa diwani.
Na lengo la kufanya kwamba kuchukua mtu kutoka kila kitongoji ni kwamba huko mbeleni kila kitongoji sasa kiwe kina miradi ya kuku, sio?
Sisi lengo letu kubwa lilikuwa ni kubalance kwamba kila kitongoji kinufaike na huu mradi, lakini baadaye sisi mpango wetu ni kwamba kila kitongoji pia watakao kuwa tayari, yani yule lengo kubwa lilikuwa ni kwamba yule mwanakikundi, yule mwanakitongoji yule ndo yule anaweza akaenda huko akaunda wengine huko ambao watanani, yeye anakuwa ni mlezi wa wale. Sisi tunaendelea na kikundi huko, lakini yeye anakuwa mlezi kule kwenye mtaa husika. Yeye ndo hivyo, hii elimu ya hapa atakuwa ndo msimamizi wa yule mradi, anawasimamia kwa maana ya kuwaongoza katika mradi wao huko, anakuwa anawaongoza.